Nianze kusema kwamba haya ni maajabu mengine sana ambayo mcha Mungu au mwenye haki hauwezi kukwepa, kwamba mtu mlalamikaji ndiye anayegeuziwa kibao kwamba wewe ndo mtuhumiwa. Imenisikitisha sana kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ameweza kulalamika kwamba mwanaye aliuawa, mwanaye alipata kifo kwa mazingira ambayo kiukweli huyo mtu aliweza kuropoka mwenyewe kwamba mimi ndo niliamua kufanya hivyo ili nikijua nimtulize. Lakini dakika hii tunayoongea ni kwamba kibao kimemgeukia yeye, yeye ndo ni mtuhumiwa, kwamba yeye ndo ana kesi hiyo. Lakini hiyo si ajabu sana kwa mcha Mungu na mtu mwenye haki. Wakati mwingi tunafahamu kabisa mtu anayeishi kwa haki lazima apitie mateso mengi. Hata kama kosa sio lake, lazima hilo kosa talibeba. Nazungumza haya ni kwa sababu moyo unauma, wengine watakaa kimya, lakini wacha sisi wengine, hata kama hatuna uwezo wa kuzungumza, wacha tuongee, kwa sababu tunaangalia kwamba mtu mwenye haki, mtu mlalamikaji ndo anageuziwa kibao kwamba yeye ndo mkosaji. Sio shida, kwa sababu tunasoma kwenye Biblia hawa baba zetu wa imani jinsi walivyopita, walipita kwa shida sana. Haki yao au wema wao uliwapeleka kwenye shida. Wengine walikufa, wengine walichinjwa kwa sababu ya kusimamia kweli. Tunaangalia habari za Yohana. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa, aliwekwa gerezani kwa sababu tu ya kumwambia Herode kwamba wewe umetenda dhambi au ni vibaya kuoa mke wa ndugu yako. Hicho ndicho kimekuwa sababu sana ya yeye kumpeleka gerezani. Sasa iwe kwa Mbarikiwa, hiyo lazima itapita. Lakini wenye mamlaka mfahamu kwamba unapomhukumu mwenye haki, wewe hauko salama, hautakuwa salama, kwa sababu duniani hapa tulijikuta na ulijikuta, walikuweko kina Herode, walipita, na nyinyi mupo, mtapita. Usidhani kwamba wewe hapo kitu ulichokalia basi uko salama. Mimi nikwambia hauko salama. Hata usingizi wenyewe unaolala unakuta ni wa mang'amung'amu tu, mindoto ya ajabu ajabu tu, kwa sababu ya yale maisha mabaya unayoishi. Ngoja tusome hapa Timotheo wa pili na mstari wa 9. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Biblia ndo mwongozo. Ndio maana ukienda mahakamani wanaapishwa kwa Biblia. Biblia ndo mwongozo. Huyu Paulo ameandika haya kwamba naye katika hayo yuko tayari kufungwa, yuko tayari kuteswa, lakini neno la Mungu halifungwi. Mtamfunga Mbarikiwa, lakini neno la Mungu halimfungwi. Mnaweza mkawatenda mabaya watu wenye haki, lakini neno la Mungu halifungwi, kwa sababu neno la Mungu linaishi ndani ya mtu. Haki ya Mungu inaishi ndani ya mtu. Kwa hiyo unaweza ukamfunga, unaweza ukamfanyia chochote, lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa mtu ambaye kama Mbarikiwa aliyeokoka vizuri na anaishi kwa mapenzi ya Mungu, ndio maana usije ukashangaa ni jasiri, anaweza kajibu lolote kwa usahihi. Anafahamu kwamba hiki ni kizazi kikaidi, hiki ni kizazi chenye mioyo migumu kama moyo wa Farao. Mpaka wakaone mapigo mengi kwa Mungu ndipo watasema basi ondoka. Lakini kwa kizazi hiki sio rahisi. Tusome tena hapa, tufunuliane tu maandiko, tumsikilize, kwa sababu ujipange. Najua cha kujifanya mmeshaamua, lakini unapofanya mabaya kwa mtu mwema, Fahamu kwamba sio wa kwanza yeye, Biblia imeandika. Tusome Waebrania 11 na mstari wa 37. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Walipigwa, walifungwa, walizunguka zunguka, hata walivaa ngozi za mbuzi na za kondoo. Walichinjwa, walikatwa na misumeno. Kwa hiyo lolote mnalotaka kumfanyia mchungaji huyu Mbarikiwa Mwakipesile, yeye hatakuwa sio wa kwanza. Ina maana ni kizazi kimeshapita na bado kipo. Ndipo tunakuja kujua kwamba mtu yoyote anayesimama kwenye kweli, ambaye anatamani atengeneze uhalisia wa neno la Mungu, huyo mtu lazima apitie maumivu makali, tabu nyingi. Kwa hiyo yeye hawezi kukwepa, na kama hatakwepa yeye, fahamu kabisa hiyo sumu ameshawatulisisha na sisi, nikiwemo mimi. Siwezi kunyamaza, maovu yanaendelea eti tu kwamba haya ni ya mamlaka. Kuna ndugu mmoja au watu wengine unakuta anakuambia kwamba huwezi ukagombana na serikali. Hatupo kugombana na serikali au na mamlaka. Tuko kusimamia haki na kweli ya Mungu, kwamba lililo sahihi simameni kwa usahihi. Ingekuwa ni jema basi hawezi kusikia. Tutafanya kazi ya kupongezana kwamba ndugu, ongera, umefanya jema. Lakini kama wewe ni polisi, kama wewe ni rais, kama wewe ni mkurugenzi, alimadamu umetenda dhambi, chutama, kaa chini, sema hiki nimetenda dhambi, madhara haya hutakwepa. Hautakwepa, mtu wa Mungu, hautakwepa. Mungu hawezi kufurahia kwamba mtu aliye mwema, anayefanya mema, anayeishi kwa haki, anayezungumza kitu cha haki akateswa, akanyamaza. Tuendelee kusoma tena hapa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari wa 12. Biblia inasema kwamba kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Zingatia sana hili. Kama macho ya Mungu huwaelekea wenye haki na uso wake uko juu ya watenda mabaya, yoyote anayeshiriki ubaya huu kumhukumu Mbarikiwa ama kumtuhumu kwa kuwa ameamua kuzungumza uhalisia wa jambo la mtoto jinsi alivyokufa, atakayesababisha au atakayehusika, Biblia imesema kwamba uso wa Bwana u juu ya watenda mabaya. Uso wa Mungu uko juu yako wewe unayeshikilia kesi ambayo unafahamu kabisa huyu mtu ni mwema, huyu mtu hana kosa lolote. Nikwambie ukweli, mtu wa Mungu, hautapona, hautakuwa salama. Ni kweli dunia na wakati tulionao huu ni kizazi kikaidi, ni kizazi ambacho anakwambia aya, sasa unajiita mwenye haki mwema, tuonyeshe huyo Mungu wako, mdhihirishe huyo Mungu wako. Ziaki sana kwa wakati huu. Ukisubiri mkono wa Mungu ama uso wa Mungu utakapokuwa umekaa juu yako, na uso wa Mungu uko juu ya watenda mabaya. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Fahamu kama ni mcha Mungu tu, macho ya Bwana yamemwelekea mwenye haki. Mungu wa mbinguni akupe neema sana kuhukumu kwa uhalisia, na ukifahamu kwamba jambo hili huyu mtu hajalifanya ni jema. Jitahidi sana kumuunga mkono mtu mwema. Usishinikizwe kufanya mabaya kwa sababu tu kwamba unakalia kiti chako. Hicho kiti basi kinaweza kuondolewa kwa wakati huo. Fanya mema, ni heri usiwe na kazi lakini ukatenda jema, kuliko kawa na kazi ambayo utajuta wewe pamoja na familia yako na kizazi chako chote. Angalia sana kunyosha upanga kwa mwenye haki. Mungu wa mbinguni hawezi kunyamaza.